Hitech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojili hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo tutakuletea habari za michezo zilizo hapa ni upande wa 255, I mean Tanzania, katika ligi kuu Tanzania bara. Leo tutazungumzia timu ya Yanga Sports Club, timu ambayo imefanya usajili mkubwa. Lakini siku ya jana timu ya Yanga Sports Club wameweza kuposti katika mitandao ya kijamii picha ya mchezaji mmoja akiwa anasaini mikataba na timu hiyo. Lakini mchezaji huyo wameweza kusema kwamba ni mchezaji mkubwa ambaye amesajiliwa kwenye Kubwa Kuliko. Lakini watu wengine wameweza kucomment kwenye picha hiyo na kusema kwamba mchezaji huyo ni Juma Balinya. Juma Balinya ni mchezaji anayetokea nchi ya Uganda. Lakini bado pia mchezaji huyo Juma Balinya alikuwa amesha saini mkataba baada ya kutambulishwa kwenye Kubwa Kuliko. Lakini sasa siku ya jana kuposti picha hiyo na kusema kwamba ni mchezaji mpya ambaye hawajasema anatokea sehemu gani, kwa daura shingapi na amesaini mkataba wa miaka mingapi, waliweza kuweka kivuli cha mchezaji huyo na kuzua taharuki katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wameweza kuzungumzia kwamba hili swala mchezaji huyo ni Juma Balinya wala sio mchezaji mpya. Timu ya Yanga bado hawajasema kwamba ni mchezaji gani na anatokea wapi, lakini watu wameweza kudadafua kwamba Juma Balinya ashasaini mkataba na timu hiyo ya Yanga, lakini wameamua warudishe picha ya usajili wa mwanzoni waliokuwa wanaofanya, lakini sio mchezaji mpya. Si kwamba timu ya Yanga imepokea mchezaji mpya, bali ni wachezaji wale ambao wamesainiwa mwanzoni. Lakini bado pia timu ya Yanga wanasema kwamba wamefanya usajili mkubwa wa wachezaji zaidi ya 8 kutokea nje, lakini wanasema kwamba hakuna mchezaji hata mmoja ambaye uhamisho wake umekamilika, na ndio maana timu ya Yanga Sports Club waliamua kuahirisha kutokushiriki kombe la Kagame Cup kwa sababu ya kikosi chake kutokukaa sawa, kwa sababu wachezaji wengine walikuwa hawajapata mikataba mipya, lakini bado pia na wachezaji ambao walikuwa wamewasajili wapya bado uhamisho wao ulikuwa haujakamilika. Hizo ndo habari za michezo tulizonazo leo kwenye upande wa comment. Unaweza ukatuwekea hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu, huwa wa kwanza kupata all updates on time. Ukiwa na the bad baddest presenter wako HAMMAD_MOG kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Amadi.